TV, usikose kusubscribe pia kushare ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tofauti tofauti zenye kufurahisha na zenye kuhuzunisha.
Hiyo mambo vipi, ni Talent TV na El Jarko Mwamba LG El Papa ya. Kwa sababu tuko na rais wetu Duze. Ndio kunitembelea sasa. Mambo vipi bro?
Salama.
Kwema kaka.
Kwema sana.
Watazamaji wa Talent TV wanataka wafahamu Duze ndo jina lako yaani jina lako kabisa ambalo ulipewa na wazazi wako ni Duze au
Ah, hapana. Sio Duze.
jina lako kamili ni nani ili tupate kufahamu?
Jina langu kamili sipendagi kusema kwa watu kabisa. Sipendagi watu wajue jina langu kamili.
Watu wanafahamu sura yako la.
Yeah.
Kwa nini sasa watakaji wafahamu jina lako kwa sababu gani?
Yaani sipendagi wajue tu jina langu ya kweli ya. Napenda tu Duze ndio ijulikane kwa watu yani. Sipendagi jina langu ya kweli wajue watu, no, hapana.
Unapendaga tu Duze tu like.
Yeah, Duze tu.
Hapana kingine jina ti watu wafahamu ti naitwa fulani anaitwa fulani ni Duze tu.
Yaani Duze tu. Yeah.
Tuseme Duze unajihusisha na kazi gani mpaka sasa hivi? Maana sisi tunakufahamu kama ile create, yani content creator. So sasa wewe kama wewe unajihusisha na nyingine kazi gani?
Kazi ya ni hiyo hiyo tu, kazi ya comedian.
Comedian?
Yeah.
Ni changamoto zipi ambazo unazipata kwenye comedian?
Changamoto nyingi sana nazipata mimi.
Kama ipi bro?
Yaani kuwaza kutunga nani ndio ni kama idea hivi. Nayo ni changamoto hiyo kuwaza sana mambo mengi ya na vingine vingine tu.
Kupata content. Unaweza kutuambia ulianza mwaka gani so kufanya content za comedy na ulijuaje kama wewe ni comedian mkubwa sana?
Mwaka gani? Mwaka ndio nimeshasahaulika. Sijui mwaka nilianza.
Yapata miaka miwili, mitatu, minne kupandisha.
No, sio hata miaka 3, sio hata 4. No. Najua ni mwaka tu hivi.
Ulijuaje kama wewe unajua comedian ukasema eti nina kipaji cha comedian? Ulijuaje ili tupate kufahamu na nani aliyekuambia kwamba eti Duze, bwana wewe jamaa umeua, wewe ni mnyama kwa comedy?
Yaani kujua kwanza kiufupi niseme kweli tu comedy sio nani, sio kipaji changu. Sio kipaji changu. Kipaji changu ni muziki naimbaga. Yeah. Comedy sio kipaji changu. Yaani kama na force tu vile.
So kwa hiyo tuseme Duze aimbagi, yani sio comedian.
Mimi sio comedian. Mimi sio comedian.
Lakini kwa TikTok, Instagram wengi wanakufahamu kama vile comedian. Imekaaje?
Wanafahamu kama comedian ila mimi sio comedian. Mimi ni mwanamuziki yani, yeah.
Ila kwa Instagram unajiita Duze comedian. Kwa nini usijiite msanii Duze?
Ile sio account yangu, walinifungulia na wengine tu. Na ile jina nilikuta kule tu. Wakanipatia ile account.
Baada ya kupewa account ukaona acha tu twende nayo.
Ya tuna na hiyo hiyo tu.
Lakini kuna uwezekano wa kubadilisha.
Sijuagi hivyo kugeuza sijuagi. Yeah.
Mpaka sasa hivi tuseme Duze kama Duze, so una ngoma ngapi hivi mpaka sasa hivi kwenye YouTube yako?
Ni ngoma tatu tu, ngoma tatu.
Video au audio?
Video na audio.
Ni tatu, yani ngoma sita kwenye YouTube.
Yeah.
Audio tatu na video tatu.
Yeah.
Tuseme kwanza tuingie kwenye kuimba. Ulijuaje kama una kipaji cha kuimba?
Nijua kama hiyo swali ndo. Sijui kabisa. Nijuaje kama na kipaji cha kuimba?
Au kujua umejuaje kama una kipaji? Maana mtu anasema mimi hapa nabobea kitu fulani kabisa, hapa ndo kipaji changu nimefika hapa. Sasa nikatoka, sasa nikatoka. Sasa Duze kama Duze, sasa ulijuaje wewe kama vile mimi ni msanii? Maana mtu ambaye comedian una force kipaji lakini sio kipaji chako. Kila kipaji chako ni muziki. Sasa ulijuaje kama ni mwanamuziki?
Nijuaje kama mimi mwanamuziki? Sikujuaga, ila nifuata kipaji cha kakaangu tu. Kujua kakaangu ni mwanamuziki naye. Sasa mimi niko acha niingie huko huko hivyo. Ila sikujua kama mimi ni mwanamuziki yake. Yeah.
Tuende kwa comedy na muziki. Tunafikiri kuna wasanii wengi ambao walikuwa kama comedian wakawa wanamuziki ghafla. Kama tuende kwa Whozu alikuwa comedian, lakini kwa sasa hivi Whozu ni mwanamuziki mzuri sana. Ndaro anaimbaga na anafanya muziki, anafanya comedy na anafanya muziki. Sasa wewe kama wewe like engo gani ambayo unaona kwamba hii engo nitatoboa kati ya comedy na muziki?
Naona kote tunaweza toboa. Naweza toboa kote. Nikiendelea na muziki naweza toboa kwa muziki, nikiendelea comedy naweza toboa kote, yani kote naweza toboa.
Ila kwa sasa hivi kuja hata kunda kusema eti tuigize na Duze, uko tayari utaweza?
Kuigiza nitaweza.
Yaani wewe popote kambi.
Ya, nitaweza kuigiza, nitaweza.
Tuulize kuhusu maisha halali ya Duze. Duze mpaka sasa hivi, so una mchumba au la? Maana kuna comedian zako like unakuwa kuna create content zako tunazionaga. Unasema yani kuhusu like uchumba fulani. So Duze, una mchumba au la?
Nina wachumba, sina mchumba, nina wachumba.
Du, I say.
Yeah.
Una wachumba.
Yeah, nina wachumba.
Tazama kwanza kamera hata kuona mtu mwenye wachumba wake.
Nina wachumba ila
Wachumba wako wanajisikiaje pale unapofanya ma contact za wanawake? So eti mchumba wangu anafanya hivi, so wanajisikiaje pale like, wanapofanya mambo kama hayo?
wamoja wanajisikia vibaya, wengine wanajisikia sawa tu.
Hakuna mchumba wako fulani ambaye ashakwambia eti bana acha?
Mchumba ya, ni wengi sana wananiambia hivyo niache, niache, ila siwezi acha kazi yangu napenda kwa ajili yao. Afadhali waniache, mimi niendelee na kazi yangu. Yeah.
Bora wao wakuache, lakini kazi yako iendelee.
Kazi yangu niendelee nayo tu. Yeah. Afadhali waniache. Walikuta nayo waniache tu, kama wapendi kazi yangu waniache.
Ila sawa, mtu anakuwa anaishi anajua kwamba eti engo yangu fulani mimi, like wewe una engo mbili, mwanamuziki na comedy. Unasema eti engo gani ambayo like nakufuatilia sana kati ya comedy au muziki?
Comedy wananifuatilia sana.
Comedy ndo anaifuatilia sana.
Yeah.
So lakini unachokipendelea zaidi sana ni hivi, engo ipi ambayo unaipendelea sana kwamba eti hii engo ndo unaipendelea sana?
Mziki, mziki. Yeah.
Comedy hutaki?
Kidogo kidogo tu.
Tuende kwa wasanii. Marekani kuna wasanii wengi. So ni msanii yupi mnasema eti huyu msanii, huyu jamaa akifocus sana atamfikia Duze, au huyu jamaa nikifocus sana nitamfikia? Unatamani kuwa kama nani zaidi sana?
Mimi sikuwa tamani nikuwe kama mwingine mtu. Sikuwa tamani ya. Sikuwa tamani kuwa kama mwingine mtu.
Ila nani ndo anakukosha kwa kuimba?
Kwanza sikuwa fuatilia wasanii wa huku. Sikuwa fuatilia kabisa. Na sijuagi wasanii wa huku.
Au hata mmoja?
Sijuagi hata mmoja.
Du.
Yeah.
Sasa tuseme kwamba tuna collab. Unaweza kumpa nani collab yako wewe Duze?
Collab kwani?
Collab yani uimbe na msanii fulani eti bana hii collab tutaimba collab ni collaboration. So unaimba na mwingine mtu. Sasa Duze kama Duze, so unaweza ukaimba na msanii gani?
Wa huku. Sijui wani nzemba nani kwa jasi wajui wasanii wa huku la siwajui.
Hawajui hata mmoja.
Sijui hata mmoja.
Lakini unajulikana sana.
Najulikana lakini mimi sijui wasanii wa huku sijui.
Hata muziki yani muziki ya Kibembe usikilizi kabisa huko.
Sikuwa sikia muziki ya Kibembe.
Kwa nini?
Sijui kwa nini sasa.
Yaani hujawahi kusikia hata unapita hivi unasema fulani una muziki nani yule, mbona mnaingia kwenye masikio fresh? Haujawahi?
Sijawahi.
Do. Hizo sakali. Kwa hiyo hujawahi kabisa kusikiliza msanii wa Kibembe yote yule. Yaani unasikiliza ngoma zako tu.
Sijawahi kabisa. Ngoma zangu nazo wengine wengine. Wa huko huko, wasanii wa huku hapa Tanzania, USA au black yeah, ndio kasikia sikia.
Wa Tanzania, wa Black America. Unaimbaga kwa Kiingereza, Kiswahili au Kibembe?
Kiswahili na Kibembe.
Kiingereza hapana. Sasa unakosaje kutazama ngoma za Wabembe ili upate kufuata like mbona anaimba sawa, tufanye naye collab fulani, huyu anafanya anaimba sawa, au la tuseme do Rich Mood. Rich Mood anaimba sawa, tufanye naye collab. Sasa kwa nini sasa like amfuatilie? Sasa utajuaje msanii ni mzuri? Na unasema comedy ndio unatoka sana na watu wanakufuatilia sana. Ila kwa kuimba kuna watu ambao wanapendaga collab ili watoke. Sasa wewe mawazo yako yakoje?
Mawazo yangu yakoje kiaje kwa?
Anasema like ili kwa kutoka kimziki natakiwa nifanye collab na wenzangu akina fulani. Na kati wewe unasema eti hayana ufuatiliaji kabisa na uwajui. Sasa utafanya collab na nani ili apate kufuata kaka yako na umjui au usikilize nyimbo zake?
Ndio msikiliza nafuatilia yangu sasa sana tu yani sana. Yeah, nikosa kumfuatilia kwa jani sasa.
Umetuambia eti una wachumba wengi. Kipi ambacho kinakuwa kinakushawishi kwenye wachumba wale?
Nishawishi kiaje?
Yaani unasema huyu yaani huyu mchumba hata kuja nini sasa nikamwacha. Ni kitu gani ambacho unakuwa unashawishika nacho?
Sikuwa shawishika na kitu. Sikuwa shawishika kitu.
Sasa unataka kutongoza ili utongoze au
Ndio kutongoza tu ni kazi zangu kwenye mahusiano ya.
yaani uko kwenye mahusiano lakini hujui kama inahusiana na nini yani.
Najua. Najua.
Lengo zaidi za wewe kuenda kutongoza yule mwanamke na kwa nini? Lengo lako.
Lengo langu ina wanawake wengi sana ila wengine napita nao ila umoja ndio napenda. Sasa niko lengo kutulia mpenzi wangu ili Mungu akitusaidia hapo tunaweza timiza ndoto zetu mimi naye. Ya, lengo langu ni kumuoa tu.
Yeah.
Na watu wanasema kwamba kadri siku zinavyoenda ndo mali zinazidi kupanda bei. Sasa Duze unasema eti like mimi mshango kuoa kabisa, kiongeza hapa sioi.
Yeah.
Ni pesa ngapi?
Pesa ngapi?
Lakini wakiongeza hapo bora wachukue mtoto wao napiga mimba tumie sioi.
Kwanza mimi nasemaga siwezi toa, yani siwezi enda kwa una mwanamke nitoe hela hivi hapana. Nasemaga naweza iba au niibe mwanamke au nipige mimba tu. Siwezi toa hela mimi. Nitoe hapana. Afadhali nipige mimba kwanza au nimuibe tu nimchukue.
Sasa mwanamke akikataa kwamba eti mimi sitaki na kati unampenda sana.
Kama naye anipenda atakubali tu, na kama anipenda atakubali.
Yaani uko pale kupiga mimba tu naenda zako.
Nipige mimba nimchukue.
Wakitaka na kupa, wasipotaka naacha.
Mimi ajana siku ya jana pia hiyo sana. Yeah.
Wewe ni mwanamuziki na Marekani kuna wa video vixen wengi wa Kibembe. Ni mwanadada gani ambaye unakuwa unatamani kufanya naye kazi kwamba eti huyu video vixen ni mkali sana? Wewe kama wewe.
Ah, watu wajua hao video vixen. Video vixen video.
Video vixen.
Nataka video queen.
Video queen ya.
Yeah.
Yeah. Nani ndo unasema eti like huyu nikifanya naye atakuwa na yani amenikosha sana, atanikosha sana.
Ah, sina kabisa.
Hauna hata mmoja. Kuna Mwasiti, kuna Rechopia, kuna Pamela. Sasa ni video vixen yupi? Unaweza kusema eti huyu amenikosha sana. Wapo wengi na Black America wapo, lakini kuna
Wa black ni zafana wa black, hapana wa bembe.
kwa nini wa Black?
Wa black wanajua wabembe kushikiwa hivi itakuwa shida sana. Wanaweza kataa kushikashikiwa. Wa black watakubali.
Unakuwa una enjoy nini zaidi sana ukitaka yaani ukiwa kwenye muziki una yaani sehemu gani unasema eti hapa na enjoy vizuri sana, na enjoy sana.
Agana enjoy nikikuwa yani nikikuwa shida na mwanamke.
Ukiona shikwa shikwa.
Kwa shikwa shikwa na mimi nimshike mshike huku. Hapo nisha enjoy hapo. Yeah.
Kuna dada wenye umbo tofauti tofauti. Umbo gani ambao wanasema eti kile kinamuke kile kimepita pale. Ni dada mwenye ana umbo gani yani?
Kama mbukiaje?
Umbo ya kila mwanamke ana umbo lake, hata wanaume tuna maumbo. Sasa ni umbo gani ya mwanamke unasema eti ule naoa. Ule nyama kabisa. Yani ule nimetamani sana. Ni aina gani?
Ah, mimi naga ninaga tamani nyashi siangaliagi huku, angaliaga zangu huku kwanza. Na humu hivi.
Eti sura tambuza nani?
Yeah. Angalia kwanza nyuma kwanza, vingine baadaye.
Wanakuambia eti mwanamke hata akiwa na nyuma lakini asipokuwa na akili ni sifuri. Sasa kwako hiyo kauli unaisikia unaipataje, yaani unaichukuliaje?
Kiaje?
Wanakuambia eti mwanamke hata akiwa na nyuma asipokuwa na akili ni sifuri. Hiyo kauli unaisikiaje? Unajifilije?
Ah. Sawa tu waseme seme tu.
Lakini wewe usha data.
Nisha data nayo.
Oh.
Tunafagilia nyashi sisi.
Na ni mwanamke wa aina gani unasema huyu hapana, sasa nikatongoza mimi Duze.
Mwanamke wa aina gani? Ah, siku ingine angalia aina mimi. Hata akwe mnene, akwe nani, akwe mgonde, napitaga nabo wote hivyo hivyo.
Mbamba. Ni kabila gani unasema eti mimi hii kabila siwezi nikaoa?
Kabila gani? Ah, siwezi angalia kabila la kuoa.
Kuna show fulani ambayo ilifanyika ya Gaspar. Najua Duze uliiona kwenye mtandaoni, like kama ulikuwa live, kama ulikuwa pale pale, yawezekana. Ni style gani ambayo ilikukosha sana kwenye ile show?
Mimi sikuionaga. Mimi kwa sababu yaani sikuwa kufuatilia na nani wanamuziki wa huku. Sasa hata kuifuatilia sikuifuatilia.
Kuangalia hata live Instagram.
Sikuangalia eh. Sikuwaga popote.
Ulikuwa busy.
Nilikuwa busy na vitu vyangu.
Da. Sasa ni style, yani ni wasanii wa wapi ndio unafuatiliaga sana? Yani ni wa Marekani pasipokuwa hao hawafuatilii wengine.
Abafuatilia wa black tu muziki zao. Black muziki ya English iko na pesa.
Mtu anapokuambia eti Duze hajui kuimba, hajui kitu, unaona kwa anajisikiaje?
Ah, yaani ananiambia kama hivi unaniambia hapa sijui kuimba. Hawajisikia fair tu kawaida. Hata sio sijui kuimba, najua kuimba. Niingie nani tu hiyo. Yeah.
Oh. Duze ni mwanamuziki, ni mwana comedy. Yaani popote unatamba.
Wote nataka.
Comedy zako zinaangukia sana TikTok na Instagram, lakini YouTube umeacha wazi tu, hujawahi kuona YouTube, so hii inafuatana na nini?
Yaani ingekuwa kundi ndio ningeanza post YouTube. Niko mimi mwenyewe siwezi anza kupost YouTube, siwezi kabisa.
Kwa nini?
Na waka post kuna nini TikTok, Instagram kwa jua. Na waka nani video ya dakika 2, dakika 1 saa. Ningekuwa na watu wengi ndio ningeanza post YouTube. Ningeanza piga video ya dakika 7 huko, dakika 8 ndio ningeanza post YouTube.
Ungekuwa na kundi.
Yeah.
Oh.
Kwa kinachokufelisha ni kundi ya watu yani wajitokeze kufanya nawe kazi.
Yeah. Kundi.
Mtu anapojitokeza kwamba eti bwana sisi tufanye hiyo kazi, nitakuwa hivi, tutakusimamia hivi. Utajisikiaje?
Unajisikia sawa tu.
Sawa tu.
Yeah.
Okay, kwa muda sio rafiki yetu, tumeongea mengi na kaka yetu Duze kama Duze.
Kijana.
Kuna comedy fulani hivi la imetamba sana, so mwenyewe unaijua. Ni comedy gani ambayo kwenye Instagram yako ambayo ina viewers nyingi sana?
Comedy gani? Nishatoa video nyingi sana, zingine nishaanza kusahaulika. Kwa chini huko.
Lakini kuna comedy unasema eti, hii hapa, hii hapa nimeua. Watu hivi. Dai say.
Ni nyingi tu, ni nyingi sana. Nafikisha 15,000 huko like sana.
Kuna watu wanasema kwamba eti nyinyi wasanii ambao wa Marekani mna tabia fulani hivi ya kununua viewers. Hii imekaje kwa Duze?
Mimi sikuwa nunua. Mimi mwenyewe situmikagi kazi, mtapata hela wapi? Naitegemea hiyo nitanunua hela za wapi kwanza?
TikTok inakulipa bro.
Ya inanilipa.
Sasa utatoa hela ku TikTok unaenda kununua viewers.
Sikuwa nunua viewers. Sikuwa nunua.
Haujawahigi.
Mtu kununua na wakajulikana, uangalie comment na views. Yaani hapo utajua, yaani ukiona comment ni nyingi, comment ni za kidogo, viewers za mingi, huyo ananunua huyo.
Viewers za mingi, na like za mingi.
Yeah.
Oh.
Yeah.
Kumbe so tutakuwa tunaangalia kwa viewers, comment na like.
Yaani ukiona comment ni nyingi na like ni nyingi, huyo anunui.
Anunui.
Ukiona like ni nyingi, comment ni za kidogo, huyo akanunua. Yeah.
Ni neno gani ambalo unakuwa unajifeel eti mpenzi wako akikwambia, unajisikia eti unajisikia raha sana? Ni neno gani?
Akiniambia kupenda tu najisikia sawa tu.
Akikwambia nakupenda. Mfano upigiwe simu hapo, una appointment mbili ya kazi na mwanamke. Alafu bibi yako anakuambia eti baby mimi nishakodi hoteli. Hapo kazini anakuambia eti njoo tufanye interview ya kazi. So, utakimbilia sehemu gani kwa hizo mbili?
Nitaenda kwa mwanamke wa utamu. Mwenye yeye. Nitaacha kwa kazi pembeni kwanza niende huko. Kisha kuja hoteli nitaenda huko kwa hoteli huko ya.
Nenda kwanza kwa mwanamke kisha yani kazi baadaye utaambia tumeumwa.
Na umwe.
Dai, sasa tunaanza Talent TV tumepiga story nyingi na kaka Duze. Ya neno moja kwa watazamaji wetu ili wapate kukufahamu na wapate kukufuatilia zaidi sana.
Nawapenda watazamaji wetu wote.
Watazamaji wetu wanapenda wajue YouTube yako ili wapate kukufuatilia. Unaitwa nani kwenye YouTube na tuandike jina gani ili tupate kukupata?
Duze Rapper.
Duze Rapper, sio Duze Comedy.
Ni Duze Rapper.
Okay, poa poa. Asante sana watazamaji wetu, muda sio rafiki yetu. Ya jana furahisha ni Talent TV na Elo Jarko Mwamba. Asante sana.